Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan, kwa majina anaitwa Khamis Shali Abdu. Leo tunakuja na majina na majukumu ya malaika wakuu kulingana na Qur'ani na hadithi sahihi. Bismillahirrahmanirrahim. Imani juu ya malaika ni nguzo ya pili katika nguzo za imani. Muislamu hawezi kuwa na imani kamili mpaka aamini kuwa malaika ni viumbe halisi walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutokana na nuru. Wana majukumu maalum, hawamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na hutekeleza amri zake kwa ukamilifu. Tunamuanza na malaika Jibrilu alayhi salam. Yeye ndiye malaika mkuu wa ufunuo, yani wahi. Aliteuliwa na Allah kufikisha maneno yake kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye aliyemletea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Qur'ani tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, malaika Jibril ndiye aliteremsha Qur'an kwa moyo wako na kwa izini ya Allah. Hii ni katika Qur'an sura ya pili aya 97. Malaika wa pili ni Mikael alayhi salam, amepewa jukumu la mvua na riziki. Kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimamia upepo, mvua, mimea na chakula ili viumbe wapate riziki zao. Na malaika watatu ni Israfil, yeye ndiye atakayepuliza tarumbeta saa, yani siku ya Kiyama, na kupulizwa kwa tarumbeta ya kwanza kutaua viumbe vyote, na ya pili kutafufua wote kwa ajili ya hisabu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema, mwenye kushika tarumbeta ameshalikalia mdomoni, anasubiri kuamrishwa apulize. Na malaika wa nne, yani Israel alayhi salam, anajulikana kama malaika wa mauti. Kazi yake ni kuchukua roho kwa viumbe kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika mauti anayekabidhiwa nanyi roho zenu atawafisha, kisha mtarudishwa kwa Mola wenu. Malaika watano ni Ridwan alayhi salam. Yeye ni mlezi wa janna, yani pepo. Anapokea roho za wacha Mungu na kuwatakia amani wanapoingia peponi. Malaika sita ni Malik alayhi salam, ni mlezi wa Jahannam, yani moto. Anasimamia adhabu na moto wa makafiri na waasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaja katika Qur'ani, na watapiga hodi kwa Malik awaue, naye atasema, hakika nyinyi mtakaa humo milele. Na malaika wa saba Munkara wa Nakir alayhi salam ni malaika wawili wa kaburini. Mara tu mtu atakapozikwa wanakuja kumuuliza, nani Mola wako na ipi dini yako? Waumini watamjibu kwa usahihi, lakini makafiri na wanafiki watashindwa kujibu. Malaika hawa ni miongoni mwa majeshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawali, hawanywi wala hawalali. Wanamtii Mola wao bila ya kuchoka. Muislamu anapaswa kujua, kuwakubali na kuamini kwamba kila mmoja anafanya kazi yake kwa amri ya Allah. Hitimisho: kila kitu kipo chini ya amri ya Allah na malaika ni watumishi watiifu wa Mola wao mlezi. Huu ni wema unaotangazwa na darasa la kuendelea. Wabillahi taufik.